Okay, so kwenye this session tutakuwa tunaangalia swala zima la singular and plural. Okay, kwa hiyo kwenye singular and plural tunakuwa tunamaanisha umoja na wingi ambao tutakuwa tunauangalia katika hii session. Okay? Fine. So kwenye singular and plural tunaposema kwamba singular tunamaanisha umoja na kwenye plural tunamaanisha wingi. Okay? Kwa hiyo unakuta kwa mfano labda una neno lako ambalo unataka uliseme katika umoja, lakini vile je, ukitaka kusema katika wingi unabadilisha vipi? Okay? For example labda ukisema kwamba labda mfano unataka kusema barabara. Okay, of course barabara hata ikiwa zaidi ya moja utasema barabara. Unasema barabara, unasema tu barabara. Let's say kwamba labda pazia, alafu ikiwa katika wingi inakuwa mapazia. Okay? So kwenye English language ukitaka kubadilisha neno kutoka katika umoja kwenda kwenye wingi, inategemea na neno lenyewe, na either unawezekana ukawa unaliongezea s, okay, au unaliongezea es. Okay, tutumie hapa. Au unaweza ukawa unaliongezea IES au ukawa unaliongezea VES. Okay? Kwa hiyo vile vile neno linakuwa linabadilika. Sio kwamba moja kwa moja unaongeza tu, lakini sengine kuna vitu vingine unatoa na kwa vingine unaweka ili kuweza kubadilisha hilo neno liweze kuwa katika wingi. Lakini pia vile vile kuna vowel change. Okay? Kuna ule uwezo wa kwenda kubadilisha vowel yako ambayo ni ile a, e, i, o, u, ambako ukibadilisha kuna maneno mengine inakuwa inaita utofauti. Okay, so twende moja kwa moja. For example, kwa mfano tuangalie baadhi ya maneno ambayo ukiongeza s, okay, inakuwa inaleta wingi. Okay, for example toe. Okay, toe tunakuwa tunamaanisha kidole cha mguuni. Okay, ikiwa katika wingi inakuwa ni toes. Okay, kwa tumeongeza tu s pale. Lakini vile vile kuna lion ambayo ni simba. Okay, ikiwa katika wingi unaongeza tu lions. Kwa hiyo maana yake inakuwa simba ambao wako wengi. Okay? For example hapa pia tuangalie hapa, tuangalie example zingine ambazo unaweza kuongeza s. For example shoe, okay, inakuwa ni shoes. Okay, hebu tuangalie sentence ambayo inaweza kaja na shoes. So for example labda unaweza kusema kwamba here are my shoes. Sorry, naweza kuandika tu hivi, here are my shoes. Hivi hapa ni viatu vyangu. Hivi hapa ni viatu vyangu. Okay? Let's say maybe kuna another example tuone. Let's say maybe tuseme school ambayo ni shule kwa Kiswahili. Ikiwa shule nyingi unasema schools. Okay. Kwa labda unaweza kuweka kwenye sentence unaweza kusema kwamba there, ikiwa moja unaweza kusema this is a school. Lakini ikiwa katika wingi kuna vitu vinabadilika, unasema kwamba these are, unatoa na a, okay, alafu inakuwa hivi, these are schools. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kawa unabadilisha kutoka katika umoja kwenda katika wingi, na maneno ni mengi ambayo unaweza ukayapata online ambako ikakusaidia wewe kuweza kucheza na hayo maneno. Kwa hiyo unaweza ukaenda labda Google alafu uka search ukasema words nouns, au hata ukasema words add s to make plural. Okay, Google hapa itaelewa. Okay, kwamba unatafuta maneno ambayo ukiongeza s inakuwa inaleta hiyo plural form. Okay, fine. So tuendelee kwenye slide nyingine tuangalie kitu kingine tofauti. Alright. Okay, so kuna maneno mengine ambayo ukiongeza es yanakuwa ni katika plural. Okay, kwa for example kama hii hapa branch ambayo ni tawi, ukitaka kusema matawi inakuwa ni branches. Okay, kwa unaongeza Es kama unavyoona hapo. Lakini vile kuna match alafu kuna matches, okay? Kwa hiyo match inaweza ikawa inamaanisha mechi labda ambayo inachezwa, okay? Kwa kama kuna mechi nyingi zinachezwa, unaweza kama there are many matches being played today, okay? Unaweza kuongeza es hapo. Sorry. How do I erase this? Okay, fine. Let's proceed. Kwa tuangalie examples ya sentensi. For example, branch. Unaweza kusema kwamba I went to the Kawe branch. Okay, hii inamaanisha nilienda kwenye branch, au unaweza kusema tawi la Kawe. Okay, labda nataka kuweka kwa wingi sasa kwamba labda umetembelea branch nyingi, unasema kwamba I went to different branches. Okay, kwa hiyo ni nilienda kwenye matawi mengi. Okay, so hivyo ndivyo unaweza ukaja na sentensi ambayo inaelezea branch. Okay, lakini vile vile unaweza ukaja na zingine tofauti. Let's say kwa mfano kuna match. Okay, unaweza ukamuuliza mwenzako swali, are you playing in this match? Okay, unacheza kwenye mechi hii. Alright. Okay. Au nataka kumuuliza, je, utacheza katika mechi hizi? So unasema are you playing in these matches? Okay, kwa unaona kabisa this ina mtindo wa kubadilika kuwa these kwenye plural. So unaona kama hapa this na hapa imekuwa these. Okay, these inakuwa na uzito kidogo, inaongezeka na kama na z kwa mwisho. Okay, alafu unakuwa unaongeza hiyo es yako. Okay, kwa hiyo hii inatafsiriwa kwamba unacheza kwenye mechi hizi. Okay, kitu kama hicho. Right? So kuna maneno mengi ambayo unaweza kupata online ukaona example kwamba maneno ni maneno gani ambayo unaongeza es ili kupata wingi wake. Okay? Alright, so tuende kwenye slide nyingine tuangalie. Alright. So kuna pia tumesema kwamba kuna maneno ambayo unaweza ukaongeza IES ili kupata wingi wake. Okay? So for example ni kama hii hapa. Army ambayo ni jeshi, majeshi yakiwa mengi unasema armies. Okay? Unatoa ile y alafu unaongeza IES. Okay? Example nyingine ni kama diary. Okay? Ikiwa plural inakuwa ni diaries. Okay, unatoa ile y alafu unaweka IES. Ila pia kuna maneno mengine ambayo yanaishiwa na y lakini huwezi kuyaongezea, kutoa y, unaongezea tu s kwa mwisho. For example donkey, ukitaka iwe katika wingi unaweka tu s kwa mbele, kwa inakuwa donkeys, ambayo donkey ni punda. Okay? Lakini vile keys, au key, key ni funguo ikiwa moja, lakini ikiwa nyingi inakuwa ni keys. Alright, fine. So tumeona kwamba army ni jeshi. Okay, alafu tumeona diary inaweza ikawa ni kitabu cha kuandika kumbukumbu zako. Then tumeona pia kuna donkey ambayo ni punda, akiwa kwenye wingi inakuwa tu ni donkeys, hutoi ile y wala unaweka tu s kwa mbele. Okay, tuangalie nyingine ambayo ni key, ambayo tumesema kwamba ni funguo, na ikiwa katika wingi inakuwa ni keys. Okay, kwa hiyo example hapa inaweza kawa ni give me my keys, nipe funguo, sorry, funguo zangu. Okay, alafu unaweza ukatoa example ya kwenye donkeys. Okay, unaweza kwamba This village has many donkeys. Kijiji hichi kina punda wengi. Kwa hiyo many hapa kama tunavyoiona kwamba inajaribu kusema kwamba wengi. Alright, tuangalie example nyingine. Labda kutumia diary, unasema kwamba write it in your diary. Andika, au unaweza kusema kwamba kiandike kwenye diary yako. Okay? Kwa hiyo your inakuwa inamaanisha yako. Okay? Kwa hiyo unaona kwamba write it in your diary, kiandike kwenye diary yako. Alright, tuangalie example ya jeshi. Unasema kwamba the army has a good uniform. Okay, kwa hiyo unasema kwamba jeshi lina uniform nzuri. Kwa hiyo kama ikiwa kwa wingi utasema kwamba the armies have, kwa hiyo ile has inabadilika inakuwa have, alafu unatoa a, alafu unaongezea s huko mwisho. Kwa hiyo maana yake hapo unasema kwamba majeshi yana uniform nzuri. Okay, ndio maana imekuwa uniform, tumeongeza s kwamba uniform zipo nyingi, uniforms. Okay, good inakuwa inamaanisha nzuri. Okay, fine. So that's another example. Tuangalie mfano mwingine hapa. Tumeangalia kwamba jinsi ya kuongeza IES na hapa tunaangalia jinsi ya kuongeza VES. Okay, haya tufute our board hapa. Alafu kwa unaona kabisa kuna maneno kwa mfano kama leaf. Okay, leaf ni jani. Okay, ambayo ni jani la kwenye mti. Alafu thief ni mwizi. Okay, fine. Kwa hiyo maneno kama haya ukitaka kuweka katika plural form unakuwa unaongeza VES, ndio kama hivyo unavyoona inakuwa leaves. Okay, unatoa ile f alafu unaongeza VES. Thief na inakuwa ni thieves na vitu kama hivyo. Okay, kwa hiyo kuna example ya maneno mengi ambayo yanaongezewa VES kama hivyo na unaweza ukayapata online. Fine. So tuangalie some of the examples. Labda kusema kwamba unasema the tree has green leaves. Okay, hii inajaribu kusema kwamba huu mti una majani ya kijani. Green leaves. Okay. Like, okay, alafu example nyingine kwamba unaweza kusema kwamba labda thieves were caught yesterday. Kwa hiyo anasema kwamba wezi walikamatwa jana. Okay, kwa yesterday ni jana, alafu caught ni walikamatwa. Okay, vitu kama hivyo. Okay, so tuangalie example nyingine. Tuangalie maneno ambayo yanakuwa yanaongezewa, yanabadilishwa vowel. Okay, so for example kama hapo unaona kabisa let's say let's use a pen. Okay, for example about tooth imebadilika kuwa teeth. Okay, kwa maana tunasema kwamba zimebadilishwa hizi vowel na kuweka vowel zingine ili kuweza kuleta hiyo plural form. Okay, kwa hiyo tooth maana yake jino, alafu teeth ni meno. Okay, then example nyingine ni kama man, alafu example nyingine ikiwa plural inabadilika inakuwa men. Okay, kwa hiyo inakuwa katika plural form kwa kubadilisha hiyo vowel. Okay, example inaweza kuwa kwamba there are many men in the room. Okay, kuna wanaume wengi kwenye chumba. Okay, alafu example kama tooth ni kwamba au teeth, unasema kwamba you have You have white teeth. Una meno meupe. Okay, fine. Yeah, so hizi example kama hizi zipo online nyingi tu ambazo pia unaweza ukazipata. Okay, una search tu pale unasema kwamba words that change a vowel, kitu kama hicho. Okay, words changing vowel to plural form. Okay, unaweza kuandika hivyo, words changing vowel to plural form. Okay, ishia tu hivyo to plural. Kwa hiyo ukisearch pale Google itakusaidia kuweza kupata kwa urahisi. Okay, fine. So tuangalie example nyingine. All right. Yeah, so that's the end of the session.